Kadhaa katika kaunti sita zilizoratibiwa kuwa hatari na zilizovurugika zimeamua kuanza mapema likizo fupi ya katikati ya mihula kwa sababu ya hali tete ya usalama. Wanafunzi kutoka shule hizo, haswa katika kaunti ya Baringo, bado hawajajua iwapo itakuwa salama kurejea shuleni hivi karibuni, kwani wameweza kuendelea na masomo kwa sababu ya idadi kubwa ya polisi wanaoendeleza doria katika eneo hilo. Haya yanajiri huku silaha za majeshi ya ulinzi zikiwasili katika maeneo hayo tayari kwa operesheni ambayo sasa inaongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi Noor Gabow. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi ana taarifa zaidi.
Hali ilikuwa kama hii katika eneo la Marigat, kaunti ya Baringo. Magari haya yanayokokota mizinga ya kukabiliana na majangili yakielekea maeneo ya operesheni. Mizinga hii inatumika na wanajeshi wa KDF ambao ni miongoni mwa wanaoendeleza operesheni dhidi ya majangili. Inaarifiwa kuwa makombora yatakayofyatuliwa na mizinga hii yatatumika katika maeneo kadhaa, haswa mapango yanayoaminika kuwa maficho ya majangili. Mbali na hayo, huku shule zikitarajiwa kuanza likizo fupi ya katikati ya mhula hapo kesho, walimu na wasimamizi wa elimu katika maeneo ya operesheni waliamua kuanza likizo hiyo leo, wakihofu kwamba mambo yakifanyika hapo kesho huenda wakashambuliwa. Shule za msingi na sekondari zikiwaruhusu wanafunzi kuondoka, wanaoishi karibu na shule wakitembea chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi na wale wa akiba NPR hadi manyumbani kwao.
Wale officers ya GSU wametupatia maximum security. Tumeenjoy area vizuri. Hata tulienda kama bado tunastuka stuka. Siku ya kwanza hatukulala kwa sababu unajua ni area yenye hatukuwa na yule mtu labda ukiona mwenye ako around ni wale wa jamaa, so na tulikuwa na hiyo uoga, lakini tumekaa huko na watoto.
Sasa usimamizi wa shule kadhaa ukisema kuwa msaada wa chakula utawafaa shuleni, kwani wafanyabiashara wengi wamesusia kuwaletea bidhaa wakihofia usalama wao.
APC inalalanga shule throughout, so on the side of security hapo si hatuna shida nayo. Ile changamoto yetu tu ni hiyo nimewaambia, in terms of food, infrastructure, vitu kama toilets sasa tunaona inaenda kujaa sasa, hatujui.
Hata hivyo, majangili wangali wako, kwani awamu ya kwanza ya operesheni hii haikuwa na makabiliano sana nao.
Unajua, kwa sababu sasa majangili yote iko kwa hii milima ya Karukaron, Tandare, hii Ngelecha, hii yote hii. Hata wengine wanakujanga mpaka wanakuja kutuangalia kwa shule. Hata saa hizi tungekaa tu kidogo, saa hii ukifika hapo shule saa hii utaona kwa hiyo mlima ingine.
Operesheni hiyo sasa inaongozwa na naibu inspekta jenerali Noor Gabow ambaye anatarajiwa kuwa katika mstari wa mbele kwenye safu za mashambulizi baada ya kukamilika kwa makataa ya wakazi kuhama kwenye maeneo yanayokisiwa kuwa maficho ya majambazi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.